E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka na kuchukua nafasi kubwa sana kwa sababu inawahusu macelebrity wakubwa sana, na imekuwa ni issue ambayo inazidi kwenda viral sana, na hii ikimhusu Zari the Boss Lady na Zuchu ambao hawa ni masuperstar wakubwa ambao of course wana ukaribu kwa kiasi kikubwa sana kutokana na mtu ambaye wamekuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi kwenye season tofauti tofauti au katika vipindi tofauti tofauti, ambaye huyo ndiye amewasababishia wao kuendelea kuonekana kwamba ukaribu wao bwana umezidi kuwa na impact au mchango mkubwa sana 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 katikati yao. So Zuchu ni moja kati ya artist anayefanya vizuri sana katika kizazi hichi cha kimuziki, na tunazidi kuona ubora wake kila siku, namna ambavyo amezidi kukua na kufanya muziki wake katika level ya hali ya juu, kitu ambacho kinazidi kuongeza kitu kikubwa cha tofauti kwenye industry na kufanya muziki wake unazidi kupinduka kwa kiasi kikubwa sana. Vivyo hivyo tumekuja kuona hata usiku wa tarehe 19 ambako hapa bwana tuzo za TMA, nikizungumzia Tanzania Music Awards, zilikuwa zinafanyika kwa sababu mchakato wake umeweza kuchukua kipindi fulani kuweza kujua nani ni nani na nani ni nani. So tarehe 19 Oktoba hii bwana, tuzo za Tanzania Music Awards zimeweza kutolewa na of course Zuchu amezidi kuonesha unyama wake pale kwa kuweza kuchukua tuzo ya kuwa mwanamuziki bora wa kike. So hiyo inazidi kuendelea kumfanya endelee kuwa bora zaidi na kuendelea kung'ara zaidi kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kufanya kazi yake ya muziki katika level ya hali ya juu, kwa sababu anazidi kupata inspiration au chachu ya kuweza kufikia katika level ya hali ya juu sana katika engo yake ya kimuziki, na inaleta tija kweli kweli yeye kuendelea kufanya kazi zake kwa ubora zaidi, kwa sababu kupata tuzo kama hivi bwana huzidi kuwa na inspiration ya kuzidi kuendelea kufanya vizuri kimuziki. That's why naona ubunifu wake pia unakuwa hali ya juu sana katika utunzi wa nyimbo zake, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao nyimbo zake zimekuwa zikipendwa sana. That's why katika nomination hii ya tuzo ambayo ameweza kuingia na of course imeweza kumfanikisha yeye kuweza kufika katika level hali ya juu na kuweza kuchukua ushindi. Vivyo hivyo kwa huyu mwanadada ambaye of course ameweza kuingia kwenye sintofahamu, nikimzungumzia Zari the Boss Lady, ambaye of course kwa kipindi cha nyuma miaka 2015 alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye ndo mpenzi wa Zuchu hiyo kwa hivi sasa. So kwa kipindi hicho bwana alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao of course bado ana mafanikio makubwa, nikizungumzia masuala ya kifedha. So kuna support kubwa ambayo ameweza kumpatia Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana, lakini pia amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika industry kwa namna moja nyingine, kutokana na namna ambavyo ameweza kuhakikisha anazidi kufanya muziki unakuwa active kwa asilimia kubwa sana, kutokana na mchango wake wa kuwa popular na kuendelea kuenda viral kila siku. So kuna kitu ambacho kimeweza kutokea hapa katikati na ndicho ambacho kimeweza kuleta sintofahamu baina ya hawa watu wawili, na mwisho siku bwana kuweza ku rise up majibizano makali sana baina yao, ambao of course bwana ameweza kuwa na naweza nikasema vipengele vingi kutokana na hawa watu wamekuwa wakijuana kwa asilimia kubwa sana. So kila mmoja anakuwa anajua ubora wa mwenzie, lakini pia na udhaifu wa mwenzie, na hapo ndipo ambapo changamoto inapoanzia, kwa sababu vita inakuja kutokea ambapo mtu anakuwa anazungumza kitu ambacho kinakuwa negative cha mwenzie, na mwisho siku pia mwenzake anaona it's better kuweza kufunguka pia siri zako nyingi ambazo nishawahi kuzijua kutoka kwako, na hapo ndipo ambapo sasa mambo huwa yanaenda kombo, naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kwa sababu vita inakuwa ni kali na vitu vingi vinakuwa vinaonekana katika namna kama hiyo, vinakuwa vinaleta sintofahamu. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana na imeleta gumzo kweli kweli, kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa na ni watu ambao wamekuwa wakiangaliwa na idadi kubwa ya watu kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo inazidi kwenda viral kwa kasi zaidi na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni kiutofauti tofauti kila siku, na kadri ambavyo Siku zinazidi kwenda bwana, watu wawili bwana ndivyo ambavyo wanakuwa wanazidi kupata attention ambayo hali ya juu sana. So Zari na Zuchu wamerushiana maneno ambayo ni mazito sana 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 sana, na hichi ndio kitu ambacho of course kimefanya issue hii kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. So jambo ambalo limeweza kuja kutokea ni kwamba Zari bwana amekuwa akiutumia mtandao wake wa Snapchat kuweza kuonesha maisha yake ambayo amekuwa akiishi kila siku, na hii amekuwa akiifanya mara kadha wa kadha, na of course imekuwa ina impact kwa upande wake, na mara nyingi amekuwa akionyesha kama ni namna fulani ambayo yeye amekuwa akiishi lifestyle yake kuweza kuonesha watu, kwa sababu anajua kabisa kuna ile brand ya Zari the Boss Lady ambayo anakuwa nayo, ambayo hii ndio ambayo inaweza kumpa maokoto mengi sana, lakini kuna maisha yake ya kila siku ambayo anakuwa anayaishi, ambayo haya bwana yanachangia kwa asilimia kubwa sana kuweza kuijenga brand yake. So amekuwa akishare sana vitu vingi kupitia mtandao wa Snapchat, ambako huko bwana ameweza kufunguka namna ambavyo amekuwa akitumiwa message na Zuchu ambazo of course zimekuwa zikibeba maudhui ya kuonekana ni kama mtu anamkashifu fulani kwa kuweza kudai kwamba anatoka na watoto wenye umri mdogo, lakini nje ya kutoka na watoto wenye umri mdogo pia amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi basi anatumia zile mali zake kuweza kuwakomvisa watoto wa kiume kama mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye anaitwa Shakibu, ambaye of course kiumri ameweza kuzidiwa na Zari the Boss Lady mbali sana, kwa sababu Zari ana miaka 45 kwa hivi sasa na Shakibu ndo anaanza kuitafuta miaka 30 kwa hivi sasa. So utaanza kuona kwamba kuna distance ya namna gani ambayo ipo hapa katikati. So Zuchu akaamua kuweza kumponda Zari the Boss Lady kwa maana date na watoto wadogo, na ndio kitu ambacho kimezua mjadala mkubwa sana na kufanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.